Lazimisha kuvua nguo, nikavua nguo, wakanidumbukiza ndani ya karai, wakanimwagia maji huko. Kwa Derrick kweli nilienda mara mbili tangia tumeanza mahusiano. Ndio ya mara ya pili ndio hiyo ya juzi, mara ya kwanza nilienda tarehe 6.
Binti mmoja miaka 19, jina limehifadhiwa, mkazi wa mtaa wa Murieti kata ya Sokoni Wani jijini Arusha, anadaiwa kubakwa kisha kuingiziwa mikono sehemu za siri na vijana wawili waliotambulika kwa jina moja la Derrick na Yohana, ambapo miongoni mwa vijana hao wawili mmoja ni mpenzi wake, lakini Yohana waliachana muda mrefu. Akizungumza na Swahili Media, binti huyo anaeleza kuwa siku ya Jumapili tarehe 19 alipigiwa simu na Derrick ambaye ni mpenzi wake, akaenda na hakuwa na mashaka kwa sababu ni mtu wake, lakini baada ya muda Derrick alimpigia Yohana simu na akaja nyumbani kwa Derrick na kuanza kufanya unyama huo. Hii ni Swahili Media, usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment.
Kwa hivi ilikuwa Jumamosi jioni. Derrick akaniita akaniambia niende nikamsaidie kufua. Derrick akaniambia niende nikamsaidie kufua. Nilipofika hiyo jioni akaniambia tusifue sasa hivi, tutafua kesho asubuhi. Hiyo asubuhi tukaamka, yeye akaenda kununua sabuni, akachota na maji, mimi nikafua, yeye akaanika nguo. Baada ya hapo akaenda kununua maziwa, tukapika chai. Akapigiwa simu akaniambia kuna kazi anaenda kufanya. Kwa hiyo hata kunywa chai. Akasema anaenda kuangalia hiyo kazi alafu anarudi. Akarudi baadaye akawa ananiuliza maswala ya ajabu ajabu, amerudi amekasirika. Kuna simu yake nilikuwa naye na line, akaniuliza ile line yangu ipo? Nikamwambia ndio. Akaniambia kaniletee line yangu, nikamwambia dadangu sasa hivi itakuwa haipo nyumbani, ila acha nikamtafute. Baadaye mimi nafungua mlango, akaniambia nisifungue huo mlango, achana naye. Baadaye hapo akanionyesha namba ya Yohana kwamba hii namba unajua? Nikamwambia ndio. Huyu mtu ni nani yako? Nikamwambia alikuwa mtu wangu lakini sasa hivi nishaachana naye. Baadaye akampigia simu, akamwambia njoo, yule mtu yuko hapo ndani. Yohana akafika pale, akaingia ndani na wakafunga mlango na kufuli. Akaanza kuniuliza maswali. Nikijibu swali, Derrick akawa ananipiga sana, anachangamkia sana kunipiga. Baadaye mimi nilitoka nyumbani nikatoka na simu ya dada yangu. Sikumuomba kweli simu ya dada yangu, lakini yeye akawa ananipiga kisa maswala ya simu ya dada yangu kwamba nimemwibia dada yangu. Lakini hiyo swala la dada yangu lakini ilikuwa haimuhusu yeye. Baadaye Yohana akamwambia hivyo kwamba wewe usimpige wala usimuulize maswali, huyo aende kitandani. Baadaye Derrick akaniambia nivue nguo, mimi nikawa nakataa. Wakanilazimisha kuvua nguo, nikavua nguo, wakanidumbukiza ndani ya karai, wakanimwagia maji huko. Alafu nikawa nimetoka ndani ya karai, wakaniambia nipande kitandani, lakini nilikuwa nakataa. Yohana akanisukuma kitandani nikaangukia huko. Baadaye akaniingilia Yohana. Alivyoniingilia Yohana, Yohana akamwambia mwenzake kwanza amenichosha mimi. Derrick akasema kumbe anakuchosha, hebu sogea hapo mimi nimuonyeshe. Akaja Derrick akawa ananiingizia vidole mpaka akasema atatoka na kizazi ndio niondoke. Baada ya mimi kupiga kelele, wakawa wamewasha redio sauti kubwa. Yohana, Derrick akasema natoka na kizazi. Baadaye Yohana akamuongelesha Derrick kwamba wamemuongelesha kilugha. Ndio Derrick pale aliponiachia mimi na nikapata msaada hadi wa kutoka hadi nje. Yohana aliniingilia tu kwa muda mchache. Aliponiingilia Yohana akamwambia mwenzake kwamba namchosha na hangaika. Baadaye Derrick akasema hem, sogea hapo. Mimi nikawa nimepiga kelele, Derrick akawasha redio. Nikawa sisikii huko nje nikipiga kelele. Derrick ndo akaja akawa ananiingizia vidole nyuma na mbele. Mpaka akaniambia mpaka nitoke na kizazi ndo uondoke. Ndo hapo Yohana alipomuita na kumtoa pale akaongea naye. Nikawa nikatoka pale mimi, nikatoka nikavaa nguo nikatoka nje na kwenda kukimbilia kwa mama mmoja ndo akanisaidia. Hospitali nimeenda yeye. Nimeenda hiyo juzi hospitali, lakini nilipofika hospitali ile daktari ana haraka, hata kunichunguza hajanichunguza, yani ninavyotakiwa kwanza. Yeye akaona haraka zake kanichunguza tukakimbia. Bado naumwa, hata jana usiku sikulala, bado naumwa, tumbo dogo alafu linaniuma sana. Ilikuwa hivi, Yohana alikuwa mtu wangu wa zamani, lakini nishaachana naye. Nilivyoachana naye, Derrick alivyojua kwamba nilikuwa na mahusiano na Yohana, Derrick akaongea na Yohana kwamba yule mtu yuko hapo ndani. Mimi niliachanaga na Yohana kwamba tulikuwa tunagombana. Ndio hivyo sasa wakawa marafiki, ndio wakafanya hivyo. Kwa Derrick kweli nilienda mara mbili tangia tumeanza mahusiano. Ndio ya mara ya pili ndio hiyo ya juzi. Mara ya kwanza nilienda tarehe 6. Miaka 19 naishi na dadangu. Yaani kwanza kingine, yaani wameniaibisha sana mpaka mtaani kiasi kwamba hata nikiwa napita mahali watu wakiniona mimi wananicheka. Yohana anaendesha toyo, Derrick anatengeneza vitanda, Derrick ana miaka 22. Yohana ana miaka 21 sasa hivi itakuwa, ila sikujua kama ana miaka 21 ama bado mdogo mdogo. Ndio aligundua kwamba, yani aligundua muda kwamba nilikuwa natoka na Yohana. Akagundua nilikuwa natoka na Yohana. Baadaye Derrick ndo akamfanyia hivyo kwamba yule mtu yuko hapo ndani. Ndo akaja huyo Yohana ndo akaja hapo nyumbani.
Asante. Kwa majina naitwa Joseph Emmanuel, mwenyekiti wa mtaa wa Muriet, kata Sokoni 1. Siku ya Jumapili tarehe 19 majira ya saa 9 hivi nilipigiwa simu na mmoja wa mjumbe wa balozi. Akaniambia kwamba mwenyekiti, naomba uje hapa mtaani kwenye shina la balozi wetu, kuna jambo limetokea. Kuna binti amejitokeza katika moja ya nyumba za kupanga, amekuja akipiga kelele akiomba msaada. Akahojiwa na baadhi ya wananchi waliokutana nao, akasema kwamba kuna kijana asubuhi alikuwa na chati naye ambaye ana mahusiano naye, akamuomba afike kwenye nyumba yake, kwenye chumba chake anachopangisha. Binti huyo akafanya hivyo, akafika. Alipofika akaambiwa na yule kijana, naomba unisaidie kufua. Akafua, akamaliza. Basi walipomaliza kufua akaingia ndani, akafanya naye mapenzi, wakamaliza vizuri. Yule kijana akatoka nje. Alipotoka nje akamwambia binti, naomba basi uendelee kupumzika. Kumbe yule kijana alipotoka nje alikwenda kufanya mawasiliano na kijana mwingine ambaye ni rafiki yake, ambaye pia alikuwa na mahusiano na huyu binti. Japo kwa maongezi tuliongea na binti akasema kwamba alishaachana, kwa hiyo akaanzisha mahusiano mapya na huyu sasa aliyemuita geto. Kwa hiyo yule kijana alipoitwa na mwenzake sasa akaja akafika. Alipofika naye akaanza sasa kwa mujibu wa binti alivyosema, akasema kwamba na akafanya naye mapenzi, lakini zaidi sana wakamvua nguo, wakamroweka kwenye karai. Baada ya hapo wakaanza kumpitisha mpaka vidole sehemu zake za siri, wakidai kwamba tunataka tukutolee kizazi. Basi ndo bahati nzuri yule binti akapata nafasi, akavaa nguo, akakimbia huko nje, ndo akaomba msaada. Wananchi wakajitokeza wakamsaidia. Yule kijana akatoka akawa anakimbia kuelekea mtoni, kwa sababu pale kwenye anakopangisha kijana kuna mto. Wananchi wakasema mwizi, ndo kijana akafukuzwa akakamatwa. Kwa hiyo mpaka mimi mwenyekiti kufika pale, kijana alishakamatwa na amefungiwa ndani. Kwa hiyo nilipofika pale nikahojiana na binti, imekuwa kuwaje mpaka ukafika hapa, akanieleza kwamba mimi nina mahusiano na huyu bwana, lakini cha kushangaza akamuita mtu mwingine ambaye nina mahusiano naye kipindi cha nyuma. Kwa hiyo sasa yule alipofika akasema kwamba tunakufanyia hivi ili usirudie kwa wanaume, kuchanganya wanaume. Kwa hiyo ndo akamfanyia vile, lakini nilipomaliza mahojiano na binti nikapiga simu jeshi la polisi, kituo cha polisi, kuomba polisi wanisaidie kuja kumchukua kijana pamoja na huyo binti. Lakini cha kushangaza polisi hawakunipa ushirikiano wa kutosha, waliniambia kwamba mlete huyo binti kituoni na huyo kijana. Swali langu likabaki kwa je, mimi mwenyekiti niko peke yangu, ninawezaje kumchukua huyu mhalifu mpaka nimfikishe kituoni, wakati wananchi bado wana hasira kali, wanataka kumkamata huyu kijana waendelee kumpiga. Hapo sikufanikiwa kwa upande wa jeshi la polisi. Nilifanya jitihada binafsi, nikatafuta usafiri, katokea msamaria mwema mwananchi mmoja, tukampakia kwenye gari, tukamchukua na huyo binti tukampeleka mpaka kituo cha polisi. Kwa hiyo hayo ndio yaliyotokea siku ya Jumapili tarehe 19 katika mtaa wangu wa Muriet. Yule kijana sikupata kuhojiana naye vizuri, lakini kwa jinsi binti alivyokuwa anasema kwa huko ndani aliyotokea huko ndani na maongezi yao, alisema kwamba anafanya hivi ili kukukomesha usituchanganye tena, kwa sababu kumbe wale vijana, yule aliyekuwa na mahusiano naye mwanzo alikuwa anaambizana na huyu. Kwa hiyo huyu naye alipompata akampigia yule kwamba hata na mimi nimempata fulani leo na ukitaka njoo. Kwa hiyo wakaamua sasa, wakakubaliana kumfanyia huo ukatili waliomfanyia.